Oya. Wewe umetoka wapi huko? Umetoka kufanya nini chumbani kwa mamangu? James, umeniacha mimi nimelala, hausemi unaenda wapi, afu kumbe unakuja unaingia chumbani kwa mamangu. Mwanangu umeanza tabia za ovyo, si ndio? Yaani mwanangu kama wewe unazingua, mimi mwenyewe nazingua kinoma, yaani zaidi unavyodhani. Usinichukulie poa kabisa kabisa. Usinichukulie ndezi mwanangu, mimi nina akili zangu timamu afu niko sawa. Umetoka kufanya nini? Yaani mwanangu upo hapo huko afu unataka kuniharibia, umeanza tabia za wizi, si ndio manake? Wewe ulikuwa unaiba afu yaani tutulie. Tulia.
Kelele za nini asubuhi asubuhi jamani? Vipi? Huyu sio mwizi. Huyu nimemuita mimi chumbani, nilikuwa na maongezi naye. Swala la wizi limetoka wapi?
Mama, maongezi? Alafu chumbani. Mama unazungumza nini na huyu? Unaongea nini?
MAMOTO, umeanza kunipangia nini nifanye na nini niache? Umeanza kunipangia mambo ya kufanya mimi mama yako. Tabia gani hiyo?
Hata kama mama, huyu mimi ni rafiki yangu. Kwani mama mimi unanichukuliaje? Kweli mimi ni mtoto wako. Lakini sio kwamba mimi sina akili. Wewe unamuita huyu chumbani? Mnazungumza nini mama wewe na huyu? Kuna mazungumzo gani kati yako wewe na huyu?
MAMOTO, yaani umeanza kunipangia nini nifanye, nani niongee naye? Umeanza kunipangia?
Mama mimi Mama mimi sikupangii. Lakini jaribu kuangalia mama. Unatengeneza kitu gani?
Mtoto, umekuwa eh? Unaanza kujaji na utofauti. Unaanza kunipangia mtu wa kuongea naye. Umekuwa?
Mama.
Ume
Mama sio kukua, mimi nishakuwa ndio, sio mtoto kama unavyodhani. Mama wewe unazungumza nini na huyu? Huyu ana tofauti gani na mimi? Ukimwangalia huyu nimemzidi kabisa mpaka miaka huyu mama.
MAMOTO, usinipangie, usinipangie, toka chumbani kwangu. Toa upumbavu wako hapo. Toka! Nasema ondoka.
Sikupanga hivi hivi.
Ndio imeshakuwa sasa. La msingi niamini mimi.
Ila ni mapema mno. Na ukizingatia MAMOTO ni rafiki yangu.
Sawa, ni mapema. Lakini sasa tutafanyaje? Nimeshakwambia nina mudu, ni mtoto wangu na hakuna baya litakalotokea. Uwe na amani. MAMOTO ni mwanangu, ninamfahamu. Hili nitapambana nalo. Niamini mimi, wala usiwe na wasiwasi.
Yaani mpaka dakika hii nimekuvumilia sana. Sijui niseme vipi ili ujue nimekuvumilia. Lakini kwa haya yote uliyoyafanya. Sikiliza nikwambie, hapa ni nyumbani kwetu na huyu ambaye yuko humu ndani ni mama yangu. Sasa basi, begi lako ndo hili nimekuletea hapa nje. Nadhani mizigo yako yote iko humu. Sasa sitaki nifanye kitu cha ajabu mpaka watu waje wanishangae. Unanielewa vizuri? Ninachotaka kukwambia, ukiona natoa miguu yangu hapa, nikirudi nisikukute, uondoke hapa nyumbani. Naongea na wewe, yaani ukiona nimetoka hapa narudi, nisikukute, uondoke. Tofauti na hivyo, utaniona mimi mtu mbaya sana mwanangu.
Chochote.
MAMOTO ameamua kunitolea begi langu nje na kuniambia kila kitu kipo ndani ya begi langu. Na isitoshe ameniambia akirudi asinikute. Kwa hiyo mimi acha niondoke.
MAMOTO anachanganyikiwa nini? Anafahamu gharama ya ujenzi wa hii nyumba? Anafahamu jinsi nilivyotafuta hiki kiwanja? Anajua hata simenti ilinunuliwaje? Hata msumari ulitoka wapi? Hebu achana na MAMOTO bwana. Nilikwambia unisikilize mimi.
Ni sawa mpenzi unachosema. Lakini kwa namna alivyokuwa anaongea MAMOTO, naamini alikuwa anamaanisha. Kwa hiyo
Chana mambo ya MAMOTO bwana. MAMOTO ni mbwa wangu mimi. Hata akipandisha kichaa, najua jinsi ya kucontrol. Hebu achana nayo bwana. Achana nayo. Nishakwambia unisikilize mimi. Hebu rudi ndani bwana.
Hapana. Hii hainiingia akilini. Mama. Moyo wangu unaniuma sana. James, ina maana haya ndo malipo unaonilipa? Haya ndo malipo ya msaada wangu kwako? Moyo wangu unaniuma sana.
MAMOTO rafiki yangu. Ujue ni rafiki yangu mkubwa sana. Ila mwenzako na matatizo. Yaani matatizo mpaka yananipasua kichwa.
Una matatizo mpaka yanakupasua kichwa. Mimi nadhani ingekuwa vizuri kama ungeniambia kwamba nina shida hii hapa au ni kitu gani ambacho kinakupasua kichwa.